Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ni wakati na wasaa mwingine tena ambao ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba kutubu ipaswavyo, kutubu jinsi inavyostahili. Kuna watu wanatubu, kuna watu ambao kila itwapo leo wanayatengeneza maisha yao, na kwa sababu hiyo watu hao hudhani kwamba kutubu kwa namna wanavyotubu ndivyo ilivyotakiwa kutubu. Kwa maana hii, kuna watu wanadhani kwamba kutubu ni kule kusema nisamehe, ama kutubu ni kulia machozi, ni kuanguka chini. Lakini nataka nikwambie, kaa na mimi kupitia title hii utajua kutubu inavyostahili ni kwa namna gani. Na kuanzia hapa nina uhakika unaweza ukapiga hatua moja kwenda mbele kwa ajili ya maisha yako ya uchaji. Mimi niseme Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani hata kama ukiamua haya maneno wewe uyageuze, lakini bado yatabaki kuwa pale pale ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hicho ni kitabu cha Rumi sura yake ya 6 mstari wa 23, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo haijalishi waweza ukajitia moyo kwa namna gani, lakini bado dhambi inakupelekea mauti ama inakuletea mauti. Na ninaposema mauti ninamaanisha hivi, inamaanisha ya kwamba moja, dhambi hukusababishia uwe unaishi maisha ya shida sana duniani hapa, uwe unaishi maisha ambayo kila atakaye kuona atakushangaa, atasema aisee, huyu mtu kwa nini yuko hivi? Lakini baadaye kuna hukumu ya jehanamu. Ndio maana nakuletea title hii ya jinsi ya kutubu, kwa sababu ndo tayari huenda upo kwenye dhambi, unagaragara na unashindwa kujua namna gani ya kutoka. Na usije ukaona watu walisema kwamba walitubu, lakini bado ukiangalia maisha yao unaona ni kweli hawa bado wanaishi katika dhambi. Usishangae na vitu kama hizo, kwa sababu kuna watu wanatubu kwa sababu wamelazimishwa watubu. Lakini kutubu sio kitu cha kuambiwa. Kutubu sio kitu cha kulazimishwa. Kutubu sio kitu cha kuitiwa vikao eti nenda sasa ukatubu. Hapana. Kutubu inakuwa kitu cha mtu mwenyewe ajue ndani nini ambacho kinachoendelea. Kabla sijaingia kwa undani zaidi, huenda nikwambie nini maana ya kutubu. Kutubu ina maana fupi. Kutubu ni kuona kwamba uliokuwa unatenda hayastahili, na baadaye wewe mwenyewe kwa utashi wako unaamua kuachana nayo baada ya kupima athara ya kosa ama dhambi ambayo ulikuwa unafanya. Ndio maana mtu tunaweza tukamlazimisha kuacha ulevi, lakini bado hata kama bado hajaona madhara yaliyomo kwenye ulevi, sio jambo rahisi mtu huyo kuacha. Ndio maana Mungu amekuwa akitufundisha kwa matukio kadha wa kadha. Unakuta unalewa, umeshikwa na polisi, unalewa, unalalia mtoto anakufa, unalewa, unafanya vitu vya ajabu, unalewa, unavua nguo mbele za watoto. Na ulimwengu huu wa utandawazi, unakuta ukivua nguo mbele za watoto Wakati unalewa wanakurekodi video, baadaye pombe zako zikiisha wanakuja kukuonesha, wanasema video yako hii hapa, hivi ndivyo ilivyokuwa. Nadhani mtu yeyote hata kama utakuwa kichaa, lakini kama tu baadaye umeshaona kwamba kuna video yako walirekodi wakati ulipokuwa nalewa ulikuwa uchi, nadhani ukiona hivyo utajua pombe pumbavu kabisa. Sasa mtu uweze ukamwambia aache uzinzi kama hajaona athara. Ndio maana kila unapofanya, ukitaka kuishi vizuri, uwe unajaribu kupima faida ya jambo unalofanya, lakini pia na athara ya jambo unalofanya. Mimi nikwambie, kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuona mambo uliyokuwa unafanya hayastahili, na baadaye unaamua sasa kuyaacha baada ya kuona athara yake. Kwa hiyo kwa kila jambo ambalo utakaokuwa nafanya, uwe kwanza unajaribu kuangalia faida zake ziko wapi, lakini pia na hasara yake iko wapi. Tatizo kubwa ya wanadamu wa leo, tunaishi na tunatenda tunavyotaka, lakini cha ajabu hatufikirii faida na hasara ya mambo tunayoyafanya. Lakini mimi nataka nikwambie, hakuna jambo ambalo wewe utakalofanya ambalo halina faida ama ambalo halina hasara. Yaani kama litakuwa na faida basi litakuwa na hasara. Na kwa sababu hiyo nataka ufahamu ya kwamba angalia sana unachokitenda, kwa sababu utavuna ulichopanda. Ndio maana asubuhi nilikuwa nikiongelea somo ambayo nasema kuweka hazina mbinguni. Nikasema hazina itakayowekwa mbinguni sio pesa, ni matendo. Yaani ni dhambi zako na wema wako, hiyo ndo hazina. Sasa niseme kwamba kutubu ni kugeuka. Kutubu ni zaidi ya kusema nisamehe. Kutubu ni zaidi ya kulia mbele za mtu. Lakini huku kutubu kunaweza kukawa kwa hovyo sana kama ukiamua kuigiza kutubu. Unajua kuna watu wanaigiza kutubu. Mtu anayetubu kweli kweli kamwe hawezi tena akarudia kosa ambalo alikuwa nafanya ama lile ambalo alitubu kwalo. Narudia tena, mtu ambaye ametubu kweli kweli na nia ya dhati, sio mtu aliyelazimishwa kutubu. Mtu aliyejisikia kutubu baada ya kupima madhara ya dhambi, kamwe hawezi tena akarudia dhambi ile. Tuulize sisi ambao tuliwahi kuzini kama mbwa, tulipoamua kuacha ilikuwaje? Wanawake tuliona kama vituo vya polisi. Mimi naweza nikakwambia nilikuwa na opportunity kubwa ya kuwa na zini na mabinti. Kuna ambao nilikuwa nawapeleka makazini, kuna ambao nilikuwa nawasaidia, kuna ambao sasa unakuta nilikuwa na opportunity nyingi na kubwa, lakini kwa sababu nimeshajua athara ya kuzini, kamwe si kuzini. Nataka niseme nini hapa? Ya kwamba jitahidi uwe na pima faida na athara. Nilikuwa nasema mtu ambaye ametubu kweli kweli kutoka katika dhamira yake ya ndani, kamwe hawezi tena akarudia makosa. Ndio maana nikushauri ushauri wa kikatili, kama haujawa tayari kubadilika, usiendi kutubu, kwa sababu utakuwa ni mnafiki. Narudia tena, kama haujawa tayari kubadilika, basi usitubu, usije kuwa mnafiki. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 78, Zaburi 78 na mstari wake wa 34. Biblia inasema hivi: alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii.
Wakakumbuka ya kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Nimesema usije kamwe ukatubu wakati bado hujamaanisha, utakuwa ni mnafiki. Anasema kwamba wana wa Israeli wakati wako safarini, kuna wakati walimkwaza Mungu, wakamkasirikia Mungu, wakaanza kukitukana chakula ambacho Mungu alikuwa akiwalisha. Baadaye Mungu ikabidi aanze kuwaua. Biblia inasema alipowaua ndipo walipomtafuta. Ni kama wengi wenu mnapokutana na matatizo ndio mnaanza sasa kuja sasa, Mungu nisaidie, Mungu, Mungu. Ila unakosa kujua kwamba tatizo ya wewe na Mungu kugombana ni makosa ambayo uliyatenda jana na juzi. Sasa usije kamwe ukafanya kama hawa ndugu. Biblia inasema kwamba walimdanganya kwa ndimi zao kwa sababu mioyo yao haikuwa thabiti. Ikumbukwe kwamba unaweza ukanidanganya mimi, unaweza ukamdanganya mchungaji wako, unaweza ukamdanganya nabii wako kwamba umekwisha kutubu na kubadilika, lakini kamera za mbinguni zipo zinaangalia kila mtu. Kamera za mbinguni zipo zinakuona, idha umetubu kabisa kutoka ndani ya moyo ama unaongopa. Kamera za Mungu zipo zinakuona. Sasa haitakuwa na faida mimi nikuone mtakatifu wakati Mungu anakujua wewe ni mchafu. Ndio maana Biblia inasema jicho la Mungu lipo kila mahali, likimtizama mtu mbaya na mtu mzuri. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba unatubu, labda utakuja tu na maneno mazuri mengi na kujipendekeza, ila nia yako ya ndani kama hujamaanisha bado ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Na kamwe huwezi ukaja kupata neema ya kutubu kwa kweli kama hujapima hasara ya makosa yako. Ndio watu wengi hao ambao tunawaona makanisani, hao akina Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Unakuta wengine wanakuja kanisani, ameshazini huko, amelewa huko, amefanya vituko huko, anakuja kanisani kupiga magoti na wanamwekea mikono. Ndio maana hata wachungaji ambao mnakuwa mnatenga watu, mmemtenga mtu ndio kwa ajili ya kosa mfano la zinaa ama la ulevi ama kosa uzinzi, kujichua. Unajua changamoto ya makanisa ya leo, nyewe mnachokiita kosa ni kile ambacho kimeonekana wazi. Yaani kuna kanisa fulani ambalo mchungaji anaweza akawa na kosa, anaweza akawa na kosa, ila anasema bado anasubiri aikae na timu. Lakini kosa ni kosa, alimadamu umeliona wewe kama kuhani wa mahali, moja kwa moja fahamu, mkataze yule mtu, asipokubali achana na. Unajua sisi tatizo tunakuwa tunangoja matokeo ya dhambi ndio tuyatenge, lakini hatukufaa kutenga matokeo ya dhambi, tulifaa tuitenge dhambi na anayeitenda. Narudia tena, hatukufaa kuyatenga ama hatukufaa kumtenga mtu kwa ajili ya matokeo ya dhambi. Matokeo yenyewe sio shida, shida ni dhambi anayoifanya. Ndio maana watu wengi sana wanafanya makosa mengi, wengi ni wazinzi makanisani, lakini kwa sababu havijawa wazi, hajabebeshana mimba, basi wanakaa humo. Ndio maana siku moja chukueni simu za watu hizi, chukueni simu hizi. Hizi simu hizi zichukueni. Pale mtu tu anapofanya vitu vya ajabu ajabu, chukua simu kwanza. Chukueni simu za waumini wote, mjue kwamba kweli mna waumini ambao wameokoka makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ukitaka wewe utubu kwa kweli, lazima upime athara. Na kama huwezi ukamdanganya Mungu, unaweza ukamdanganya mimi, ila Mungu huwezi ukamdanganya. Na naomba ufahamu, kwa kadri utakavyokawa kutubu ndivyo utakavyozidi unakwenda unaongeza kufanya makosa mengine, kwa sababu kwa asilimia kubwa kujificha kwa waovu, muovu akitaka kujificha kwa ajili ya uovu wake, anataka kufanya uovu mwingine. Ni kama mtu ameiba, kwa kutaka kupoteza ushahidi wa aliyemuona, anataka kumuua yule aliyemuona. Unaona hizo shida? Yaani kama Daudi amezini na mke wa Uria, ametaka kupoteza ule ushahidi kwamba Uria asije kuwa na wazo kwamba kweli huyu jamaa ndio maana aliniambia siku ile kwamba niende nilale nyumbani, ni kwa sababu alikuwa ameshafanya kitendo hiki. Akaamua kumuua Uria. Akaamua kupanga puchi ya kumuua Uria. Hiyo ndo asilimia kubwa ya waovu. Mtu muovu anapofanya dhambi, anapenda kufanya dhambi nyingine ili kwa kuificha dhambi yake. Ndio maana mtu muovu hawezi akanyooka wakati wa kutubu. Nimeshakwambia mtu ambaye anatubu hawezi akalazimishwa kutubu. Hawezi akaambiwa nenda sasa ukatubu. Na kwa hapa nikwambie hivi neno gumu kidogo. Ni kwamba sio kila dhambi ama sio kila kosa unalofaa kutubu hadharani ama kumwambia uliyemkosea. Yapo makosa mengine ukimwambia uliyemkosea inakuwa ni mwisho wa maisha yako. Sasa unajua elimu za kidini zimetuharibu. Sema hadi utubu hadharani, hamna. Kuna makosa mengine unamalizana wewe na Mungu tu. Alimadamu utakuwa umejutia ile ya kweli kutoka ndani. Mfano, umeua baba wa watu, baba wa jamii, ambaye una uhakika kabisa ukisema mimi ndo nimeua hapa, na wewe maisha yako yako hatarini ama maisha ya ndugu zako. Wewe unaweza ukaenda kwa Mungu, unaonesha yale malalamiko na maumivu mbele za Mungu, na alimadamu utakuwa tu na nia ya dhati ndani yako, hata bila kwenda kuambia ile familia kwamba mimi ndo niliua ndugu yenu, Mungu anaweza akakusamea kama tu utakuwa umemaanisha. Sijasema kule kuzuga sasa eti ndo uue ili nitakwenda tu mbele za Mungu. Ukifanya makusudi hata kusamea. Kwa hiyo sio kila dhambi ama sio kila kosa unalofaa kwenda kumwambia mtu ambaye ulimkosea. Kuna mengine unamalizana wewe na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine unamalizana wewe na Mungu tu. Na pia niongee neno hili, maandiko ya kusema kwamba atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kabisa, hayo tunayajua. Lakini nataka nikwambie hakuna dhambi isiyosamehewa, na kila dhambi inaweza isisamehewe. Nataka kumaanisha hivi, kila dhambi inasamehewa na kila dhambi inaweza isisamehewe. Hii lugha naomba ielewe. Hakuna wanadamu ambao mimi nawachukia kama wanadamu ambao wanakariri maandiko. Sio kila unabii lazima utimie, na sio kila unabii utatimia. Sio kila unabii hautatimia na sio kila unabii utatimia. Kwa kusema haya nataka kumaanisha nini? Nirudi kwenye sio kila dhambi inayosamehewa na sio kila dhambi inaweza ikasamehewa. Naanza, kila dhambi haiwezi kusamehewa. Kwa nini? Kila dhambi haiwezi ikasamehewa, inategemeana na anayeitubu. Kwa sababu mimi nimekukosea wewe, sijaja mimi kukuomba msamaha, utanisameaje sasa? Kwa sababu dawa ya dhambi sio kuikaushia, dawa ya dhambi ni kuitubu. Na kama hujatubu, wewe jua tu bado dhambi ipo. Kama ulifanya dhambi mahali, wewe jua tu dawa itakayoondoa dhambi hiyo ni kutubu. Na kule kutubu sasa inategemeana mtu unatubu kwa namna gani. Ndio maana nimekwambia kila dhambi inaweza isisamehewe, inategemeana na wewe unayetubu unatubu kwa njia gani. Kuna Adamu akusamehewa kwa sababu hakusema Mungu nisamehe. Kuna Kaini akusamehewa kwa sababu hakusema Mungu nisamehe. Wote hawa walibaki tu wanalaumu. Kuna Daudi ambaye alifanya makosa mengi na makubwa, ila Mungu alikuwa anamsamea. Kwa nini? Alikuwa anakwenda kutubu. Kwa hiyo usipotubu dhambi yako, basi yeye anasema hivi ya kwamba leteni mizigo kwangu. Sasa wewe hutaki kupeleka mzigo kwake, unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hutaki kupeleka mzigo kwake. Kama hutaki kupeleka mzigo kwake, ina maana kwamba hata uchukua. Lakini pia kila dhambi inaweza kusamehewa, hata hiyo ambayo unaita ya kukufuru roho. Ninamaanisha nini kusema hivi?
Nimeshakwambia jambo kubwa ni wewe tu kutambua kwamba hapa umekosea, na unakwenda kwa Mungu kwa nia ya dhati ya kujua kwamba hapa nimekosea. Ndio maana kwa ambao mnasemaga dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu aisamehe, huwaga nawauliza swali moja, ni dhambi gani? Unajua hakuna kituko ambacho wewe unaweza ukasema kwamba mtu atakifanya ambacho kwenye Biblia hii haijatendeka. Vitu vingi sana vimetendeka. Kama Yesu aliwaambia msamaha ambao walimuua, wewe unasemaje? Kwa sababu kukufuru Roho Mtakatifu ni kuikana nguvu ya Mungu. Yaani umeiona na kuishuhudia ile umeikana. Basi kama ingekuwa hivyo, nadhani mitume wasingelihubiri Injili, kwa sababu lengo la Injili inawataka watu wageuke. Ndio maana mitume akina Petro walianza kusema kwamba Yesu mtu ambaye aliwahubiri, Mungu alimdhihirisha kwenu kwa ishara nyingi na nguvu nyingi, ila ninyi mmemuua kwa mikono ya watu wabaya. Wakauliza, tufanyeje ndugu zetu? Wasema tubuni. Ingekuwa dhambi, kwa sababu Yesu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake na ndo ambaye alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo walipomuua, moja kwa moja ile nguvu walikuwa wameikana. Lakini sasa kwa sababu kuna watu walinyenyekea na kuamua kuacha, Mungu aliwasamea. Ndio maana nimesema hakuna dhambi ambayo wewe unaitenda ambayo unasema hautasamehewa tena. Hautasamehewa tena kama hautatubu tena kwa dhati. Lakini ukiamua tu kutubu kwa kweli, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Anasema yeye mkitubu, hata makosa yenu yakiwa mekundu kama damu. Unajua damu? Yakiwa mekundu kama damu, yeye atayageuza, atayafanya kuwa meupe kama theluji. Hiyo ni makosa. Anasema hatazikumbuka dhambi zenu tena kabisa. Ila ni kwa mtu wa aina gani? Mtu asiyejitambua ndio ambaye Mungu hatamsamea. Nitakuonesha hapa hatua nne za mtu anayetubu kwa kweli. Bado anajaribu kutoa maelezo haya ili uelewe ya kwamba mpaka ufikie kutubu lazima uwe unajua, uwe na uhakika kwamba huyu Mungu anakwenda kunisamea. Inategemeana mimi mwenyewe ninakwenda na gia gani. Hata kama umeua, hata kama umemtukana mtumishi wa Mungu, wewe hiyo haina shida, alimadamu utajua tu kwamba hapa nimekosea, nenda kwa Mungu atakusamea. Ila kwa kusema haya sijataka kuambia kwamba ndio ufanye makosa kimakusudi. Ubaya ni kufanya vitu makusudi. Yaani unajua hapa unakosea kabisa, ila unakusudia kufanya. Na hata kama ukifanya makusudi, ukienda kwa Mungu anaweza akakusamea, lakini sio jambo jepesi tena kukurudisha katika nafasi ambayo alikuwa anakuchukulia. Unajua dhambi ya zinaa sio dhambi ambayo unafanya kwa bahati mbaya. Zinaa unaifanya makusudi. Ndio maana Daudi alisamehewa, lakini angalia mapigo na madhara ambayo yalimkuta Daudi kwa sababu ya dhambi ya uzinzi na uasherati. Mara kadhaa nasemaga kwamba dhambi ya uzinzi na uasherati ni moja, ila tu zinapishana majina kwa sababu ya unafanya na nani. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati ni wewe ambaye hujaoa ama kuolewa unakwenda kujumuika na mwenzako ambaye hajaoa na hajaolewa. Ila uzinzi ni mimi ambaye nimeoa natoka nje ya ndoa. Kwa hiyo vyote, kitendo chote ni kimoja, kitendo chote ni tendo la ndoa ama ni ngono. Ila sasa inategemea, inakuwa na jina tofauti, inategemeana unafanya na nani. Ila yote katika yote, dhambi zote zinaweza zikasamehewa, inategemeana na ambaye anakwenda kutubu. Lakini unaweza ukasamehewa dhambi, lakini ikawa vigumu sana Mungu kukuamini tena na kukuweka katika nafasi ambayo alikuwa anakuweka zamani. Kwa hiyo chunga sana kukosea, kwa sababu huenda uweze hata ukapata neema ya kutubu kama wengine. Ndio maana unakuta kuna watu wanakosea kabisa, lakini kutubu inakuwa ni vigumu, kwa sababu shetani naye pia anajua hapa ninapata mteja. Sasa nikwambie kwamba hatua nne za mtu ambaye anatubu kwa kweli. Hatua nne za mtu ambaye anatubu kwa kweli. Nimeshakwambia kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kujua kwamba unachofanya ni cha ovyo. Kwenye hatua hizi nne nitaongozwa na kitabu kimoja tu cha Luka sura yake ya 15.
Luka 15 mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyote. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasharati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akasimama, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nitakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma ni habari za mwana mpotevu. Na kwa nini nimeamua kuchukua kitabu hiki? Kwa sababu hiki kitabu kina hatua zote nne za mtu anayetaka kutubu. Kwanza, hatua ya kwanza ya mtu ambaye anataka kutubu kwa kweli, nimeshakwambia huwezi ukatubu kama hujaliona kosa lako. Kwa hiyo mtu ambaye anatubu, hatua ya kwanza ni mtu ambaye anatambua kosa lake. Ni mtu ambaye anatambua kosa lake alilolitenda. Ndio maana kamwe usije ukaomba msamaha wakati hujaliona kosa lako. Utakuwa ni mwongo na mnafiki. Alimadamu utakuwa umeliona kosa, nenda ukatubu. Lakini kama hujaliona kosa lako, usiende kutubu. Kwa sababu toba ni pale unapokosea. Na kama unaona unakosea kila wakati, haina shida. Ndio maana hizi toba za kwenye maombi hizi, unasikia mtu fulani anasema Roho Mtakatifu anakuja, alafu anambia tutokeni nje mkatubu, tokeni nje mkatubu. Kwanza moja, Roho wa Mungu anakuwa ni muwazi, anakuwa anaambia watu makosa wazi, sema tokeni nje mkatubu. Ama mtu fulani yuko hapa amekuja amefanya kosa fulani, iza amekuja nyumbani kuna vitu hajaacha sawa, ama kuna mahali aliyezini, ama amelewa, ametukana, amesengenya, amefanya kitu fulani. Roho Mtakatifu sio roho wa mafumbo. Ndio maana tuna wasiwasi sana na ambacho mnakiita roho siku za leo, kwa sababu of course unajua ukisimama mbele ya watu na kusema tokeni nje mkatubu, watu wote wataamini, kwa sababu hakuna mtu anayejua fulani yukoje. Na hata kama mtu anaweza kawa yeye anajiamini, lakini atafanya kwa sababu labda huenda kwa sababu ya watu wengine. Sasa mtu ambaye anatubu, jambo la kwanza ulitambua kosa lake. Ujua mimi nimefanya kosa fulani. Mwana mpotevu alianza kujua kwamba kitendo cha kutapanya mali kwa maisha ya usharati ilikuwa moja kwa moja ni dhambi, na hiki ndicho ambacho kilimpelekea kupoteza mali. Usioni watu wengi maisha yamekwama. Nyuma ya umaskini mwingi wa watu wengi, ya maisha ya watu wengi ya tabu, nyuma ya maisha ya umaskini ya watu wengi kuna maisha ya dhambi aina mbili. Kama sio ulevi, basi utakuwa ni uzinzi na uasharati. Kwa sababu ulevi lazima utumie gharama ya fedha. Usharati pia unagharamiwa. Kama utagharamia kumlipa mwanamke, utagharamia kulipia mafuta kwa ajili ya kwenda kumwangalia, utagharamikia hoteli.
Kwa hiyo nyuma ya umaskini kuna hizo roho mbili. Sasa mwana mpotevu alikuwa anakwenda anapewa mali na baba yake, lakini hizo mali akazitapanya vibaya. Ndio maana hata kwa wazazi ambao maisha yenu yamekaa vizuri, mabosi ambao mna mali nyingi na mnataka kuwapea watoto wenu urithi, usimpe urithi mtoto mwenye namna ya akili ya kuvurugika. Atakuja kutapanya pesa vibaya, na baadaye hizo pesa kuliko kumfanya kuwa mwema itamfanya kuwa mwovu mara mbili yake. Kwa mimi ni si hatua ya kwanza ya mtu anayetubu, ufahamu ya kwamba mimi nimekosea. Ufahamu kwamba mimi nimekosea. Ndio maana toba sio kitu cha kumwambia mtu afanye, ni kitu cha mtu mwenyewe kujisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia imesema kwamba wanaomwamini Yesu ni wale ambao wametubu na kuoshwa dhambi zao. Mtu kama hajawa tayari kutubu, huyo hata kanisani muondoeni. Siku atakapojisikia atakuja kutubu. Kwa sababu kuna watu ambao si kana kwamba hawatubu kwa sababu hawajui makosa yao, wanajua ila bado hawajajisikia. Anajua hapa anachofanya ndio ni kosa, ile pale ni kosa, ile pale ni dhambi, ile pale ni dhambi, lakini bado hajajisikia kutubu. Haya, huyo atakaa kanisani atatuchafua. Atalichafua kanisa la Mungu. Atafanya kanisa la Mungu lionekane ni chafu kama yeye alivyo mchafu. Na baadaye inakuja inabebwa sifa ya kwamba hivi ndivyo jinsi kanisa la leo lilivyo. Lakini kumbe ni mtu tu mmoja ameamua kujichafua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza mwana mpotevu aliyofanya ni kufahamu kwamba maisha yake yalikuwa ya uasherati. Na kumbuka wapo walikuwa ni mfano. Huu mfano huenda Yesu aliutoa kwa ajili yako. Huu mfano huenda Yesu aliutoa kwa ajili yangu, ya kwamba wakati wowote tutakapokuwa tunakosea lazima kwanza tutambue makosa yetu. Jambo la pili ama hatua ya pili ya mtu anayetubu ni kupima. Mtu anayetubu baada ya kutambua makosa yake, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, upima athara itakayotokea endapo akiendelea kuishi katika maisha yale ambayo alikuwa anayaishi. Unajua ni vigumu sana kubadilika kama hujaona athara katika kile ambacho unachokifanya. Na ndio maana watu wengi hawako radhi kubadilika na kuacha dhambi na makosa yao, kwa sababu hawajaona athara. Hawajaona athara ya kufanya wanaoyafanya. Wao wanaona ni vema tu. Lakini nataka nikwambie, hakuna dhambi ambayo haina athara. Imeshaandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe hata kama utasema unafurahia maisha ya dhambi leo, furahia, wakuite handsome, wakuite beautiful. Yaani jirembe unavyojua, utumie uzuri wako kuangusha watu. Mimi nataka nikwambie, wewe ni maiti. Wewe ni mtu ambaye utakuwa waovyo sana. Yaani mpaka wewe mwenyewe ukienda kwenye kioo ukivua nguo unajiona waovyo sana. Mimi nataka nikwambie, mwisho wa kila dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu ambaye anatubu upima athara itakayotokea baadaye. Mwana mpotevu, Biblia inasema kwamba alijua atakuja afe na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichomfanya aende kwa baba yake sio tu kwa sababu alijua kwamba alikosea. Baadaye alikuja kujua hapa nitakuja nife na njaa. Kuna watu tuliacha maisha ya uzinzi na kujichua, kuangalia video za ngono kwenye masimu. Tulijua zinalalisha vitu vingi. Unajua labda hata huenda hata uwezo wa kununua kamera nisingelipata. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo hata kununua Biblia zote na vitu vyote hivi vya studio ambao naviandaa, labda huenda nisingelipata. Hiyo akili labda nisingelipata, kwa sababu unapokuwa na tabia ya kujichua, maisha yako mengi unakuwa ni mtu wa kupenda kulala. Na kwa kadri utapenda sana kulala, ndivyo vitu vingi vitakavyokupita. Walioweza kutembea na Mungu sio ambao walilala. Ndio maana Biblia inasema kwamba amka ewe usinziaye, utoke katika usingizi.
Na nuru ya Bwana ikuangaze. Sasa dhambi kazi yake kubwa ni kukuzubaisha. Kwa hiyo ukija tu kutambua, ukija kupima, sema hapana, nikiendelea dhambi hii ya uzinzi pale kuna ugonjwa wa ukimwi. Nikiendeleza dhambi ya wizi kuna pale nitashikwa. Nikiendeleza dhambi ya pombe kuna pale naweza nikamlalia mtoto na muua, kuna pale naweza nikagongana nikauana, kuna pale naweza nikashikwa na polisi nikaingia kwenye athari. Hiyo ikija ndani yako, umeshajua hayo madhara. Hatua ya tatu ni unakwenda sasa kutubu wazi kwa ile kosa na dhambi ambayo unajua ulifanya. Unakwenda kwa mtu ambaye ulimkosea, ama unakwenda kwa Mungu ambaye ulimkosea. Nimeshakwambia sio kila kosa, sio kila dhambi lazima uende umwambie uliyemkosea. Kuna zingine ukienda kumwambia uliyemkosea ndio inakuwa ni mwisho wa maisha yako. Na ikumbuke, Mungu hajatutaka tu tutubu na tukufe. Mungu anatutaka tutubu, tuwaambie wengine makosa yetu tuliyoyafanya wazi, na baadaye twende na wenyewe pia wabadilike, wajue kumbe inawezekana. Ndio maana hata kuna wengine, kuna watumishi wengine wengi huwezi ukajua chimbuko lake ametoka wapi, ila tu unasikia anasema Mungu amenitoa mbali. Si kana kwamba hana uwezo wa kusema, anajua akija kusema itakuja kuharibu watu wengi moyo na kuwarudisha nyuma. Mfano, mtu ni mchungaji, alafu aliwahi kuwa mchungaji na anazini na waumini. Sasa akuje ndo ashuhudie mbele ya watu kwamba niliwahi kuzini na muumini fulani, wewe unasemaje? Kwa ni dhambi ya yeye kwenda tu kumalizana na Mungu, ila bado ni toba ambayo Mungu anaikubali pia, ya wewe kuamua kwenda mbele zake na kujaribu kuonesha Mungu, asema Mungu, sijamwendea mtu yule kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Mungu naomba nisaidie. Mungu naomba nirehemu. Alimadamu nia yako itakuwa ya dhati, Mungu si dhalimu. Mungu si dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mtu basi mwendee. Kama tu unakuta mfano ni zinaa ni nini, basi nenda mwambie mimi nimezini, mimi nimefanya hivi. Kuliwahi na kuwa na incident fulani, dada fulani alitubu kwa kishujaa sana. Alikuwa anatembea na mbaba fulani na mume wake alikuwa hajui. Wakati alipotawa ule dada ilibidi aende aombe msamaha. Alimuita yule baba akamwambia, kuanzia sasa sitaki, nataka tu niendelee na mume wangu peke yangu. Akamwambia mume wake, naomba nisamee. Ikabidi tuingilie kati pale tumwambie ndio amejitambua, hona hili na hili na hili. Leo hii wako sawa na mume wake. Nataka nikwambie hivi, kutubu inategemeana, unajua tu uzito wa kosa lako. Baadaye mwendee yule ambaye umetubu. Na kutubu hakuwagi kama kutubu unatoa vya ndani, unasema mimi nimekosa hivi, naomba nisamee. Kutubu ni kujizaraulisha. Ndio maana wakati mwingine waga tunasema ni vema sana ukajiepusha kutenda dhambi kuliko kungoja dhambi kupeleke kwenye matokeo, maana kuna athara kubwa sana wakati wa kutubu. Ndio maana wengi wanaamua kufa na nyoka shingoni, kwa sababu kutubu kwenyewe ni kitendo cha fedhea na kitendo cha aibu. Unasemaje mtu kama mimi ninasimama naanza kusema eti nilikuwa najichua, nilikuwa nazini sana, nilizini na wanawake zaidi ya 40? Unasemaje? Ni kitu chepesi? Ndio maana wazinzi wako wengi, ila wameamua kukaa kimya kwa sababu wanajua ni kitu cha aibu. Nilikuwa naangalia video za ngono, wengi wenu mnaangalia, ila mwezi mkasema wazi. Na we fahamu tu, dhambi yoyote ambayo ukiificha haitapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi najaribu kusema hadharani kwamba nilikuwa najichua, ili na wewe uliyekuwa najichua uache. Kuna hasara kubwa, kuna hasara kubwa sana usipotaka kubadilika. Lakini pia kuna jehanamu kwa ajili ya dhambi hiyo hiyo. Biblia inasema amtizamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha tayari kuzini naye. Sasa wewe niambie, wewe tamaa imekufika mpaka umekwenda kuangalia video chafu kwenye simu, lakini pia mpaka umefika mahali umeanza kujichua mwenyewe na mabinti na vijana. Kwa hiyo dhambi hiyo ina hatari. Kwa unakwenda, mimi mabinti ambao nimezini nao, kuna baadhi niliwapigia simu, kuna baadhi mpaka message zao kwenye Instagram nimewaandikiaga, nikasema naomba nisamee, naomba nisamee. Kuna baadhi walinichukia kabisa, kuna baadhi walinisamea sema hakuna shida. Kuna baadhi nikikutana nao mpaka leo wanakuaga waamini kwamba kweli mimi nimeokoka.
Lakini nataka nikwambie, ndio maana nimekwambia tangu zamani kwamba ukiamua kufanya dhambi, Mungu anaweza akakusamea, lakini hawezi, yani thamani yako kwa watu fulani itakuwa imeshuka hata kama umetubu kwa ukweli. Thamani yako itakuwa imeshuka. Ndio maana wakati mwingine jizuie baadhi ya makosa ili ulinde heshima yako. Kitu ambacho kinakosesha thamani yako, kinaishusha thamani na heshima yako kwa watu na kwa Mungu ni makosa na dhambi zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni kwamba wewe utakapoamua kwenda kutubu kwa mtu, wewe tu lazima ujishushe. Kutubu sio tu kule kujipendekeza, hapana. Kutubu ni wewe kujiona wewe ni wahovyo, sio malakini wewe ni wahovyo. Mwambie nimefanya upumbavu, naomba nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu walikwenda hivyo, walikwenda wakasema nimefanya upumbavu. Akina Daudi amesema nimefanya upumbavu, nimefanya mambo ya hovyo, naomba Mungu anisamee. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho kwa mtu ambaye anatubu ni baada ya kupitia hatua ya kwanza ya kujitambua, hatua ya pili ya kupima athara ya makosa yake na dhambi zake, hatua ya tatu ya kwenda kuomba msamaha kwa mtu ama kwa Mungu, hatua ya nne sasa ni kuanza kuishi kinyume na yale makosa ambayo alikuwa akiyafanya. Ndio maana mimi nikikwambia nimeacha dhambi ya uzinzi, nitafute kwengine kote, ila kwa uzinzi haunipati tena. Nimeacha kujichua, simu yangu hii mpaka sasa haina password. Mke wangu waga anaigusa, anaweza kaperuzi, anaenda popote ambapo anataka. Taarifa zangu za benki, matumizi yote ya pesa anajua. Kwa hiyo kila kitu anajua. Simu hii hapa ina kila kitu na haina password. Kwa hiyo ukiiba hii simu, ila tu password ya kwenye akaunti za benki ndo ambaye yeye naye anazifahamu. Lakini kwa sababu sina siri nyingine yoyote, anaweza akachati na yeyote hapa. Anaweza akajibu message, ila anamwambiaga tu zile message ngumu ngumu niachie mimi mwenyewe nitashughulika nazo. Ila message zingine hizi za habari gani, mnaendeleaje, hizo anajibu yeye kwa sababu anajua mimi niko vizuri. So nataka niseme hivi ya kwamba maisha yetu baada ya kutubu, maisha ambayo yanaangaliziwa sasa ni tunaishije, tunabadilikaje. Ndio maana nimekuambia tangu mwanzo, hakuna mtu ambaye alitubu kwa nia ya dhati ambaye tena anaweza akarudilia makosa ambayo alikuwa anayafanya, kwa sababu mpaka umeamua kutubu dhambi fulani, we jua hiyo dhambi umeiona kwamba ni moto, na kama umeamua tena kurudia hiyo dhambi, basi we jua tu hujaona faida ya wewe kutubu, hujaona maana ya kutubu, ila uliamua tu kutudanganya na kutuzugia kwamba na wewe unatubu, kumbe utubu. Niseme nini? Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kubadilika. Maisha yako unayaonaje ukiwa katika dhambi? Maisha yako unayaonaje ukiwa unaishi maisha ya dhambi? Hatutubu kwa sababu eti tu tumeogopa kwamba ninamwogopa mtu. Tunatubu kwa sababu tunaogopa athara ya makosa yale tunayoyafanya.